Tunachotaka watufungulie tutoe vitu vyetu toka nani, wengine hawajaoga hata choo wametufungia cha nje. Watu hapa tunawasumbua chooni, vyoo vyao wanafunga, hatujaoga. Mimi sitaki kusema wengine siri, mnajua mwanamke anavyokuwa. Wametunyanyasa sana, wenyewe wanabishana shift, wanaenda wanaoga wanarudi. Sisi hata cha kujifunza kwa sasa hivi umekuta tu tumeroa kama hao walinzi wa Masai wamenyanyasa sana, sio vizuri, sio binadamu. Mimi huwa sijui kusema, lakini sasa hivi nasema. Kwa na hivyo ninavyosema, mmeona nasema mahali ninatoka kichwani. Kitu kipo. Wanataka kumuua mbele yetu. Sasa kwa mfano wangemuua, walipotaka kumnyanyua wanamfunga kitambaa, wakampeleka huko. Si ndio hao wanaopotea hawajulikani waliko. Sisi tungekuwa hapa, si tungewekwa ndani. Walivyomvuruta. Baba wanamvua suruali, wanambinya, sisi wanatushika maziwa kusudi tumwachie. Kwa sababu tusingekuwa wengi wangemuua. Wanataka kumfunga kitambaa, kumnyanyua, kumweka kwenye gari iko hapa.
Mimi ninajua kabisa kwamba rais anamwamini Jerry Silaa na anajua uwezo wa kwake na anajua mamlaka yake na amekasimu mamlaka yake ya kuweza kutatua migogoro kama hii. Na Jerry Silaa ni mtu ameingia katika ile wizara anayeweza kuangalia matatizo kama haya, na hapa Kariakoo sio moja, hasa hili la kutumia watu kwenda kushambulia na kuchukua mali za watu wengine. Ataweza akapata solution na ataitafuta, na akimpa Mheshimiwa Rais taarifa kwamba amelimaliza, kwa kweli itamwongezea heshima sana katika jumuiya, kwa sababu hawa watu walagai lagai namna hii wanaochukua mali za watu kwa kutumia mabavu kama hawa, rais asingelitaka asikie kwamba waendelee na mchezo kama huu.
Kuna taarifa ya mgogoro wa hospitali ya Santa Bernard kati ya wanahisa na Dr. Chua, sababu walileta dokumenti zao kwenye ofisi ya serikali ya mtaa za kusainiwa kwamba bwana, kutokana na kesi yao Chua aachie jengo pamoja na magari. Kwa hiyo taarifa zilikuwepo hapa, yeye alipelekewa ile summons ya kusaini akakataa, ikarudishwa tena, ikawao wakachukua, wamekaa nayo mpaka siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio zoezi lilipofanyika la kumuondoa Chua kwenye hospitali ile. Kuja wakakuta gari, Chua akatolewa nje, akaambiwa asirudi tena kuingia pale hospitalini. Ndio taarifa zilipo kwenye mtaa wetu hapa wa serikali ya mtaa Mnazi Mmoja.
Barua ile nikaisoma, nikaambia sisi taratibu zetu lazima mripoti polisi kwa afisa mtendaji kata, muona muende kwa mkuu wa wilaya mripoti kila sehemu kwa taratibu zetu, na wamefanya kazi hiyo. Pili, vile vile wakaleta barua kumpelekea Bwana Chua. Matatizo ya Bwana Chua, hana ushirikiano na serikali za mitaa. Ndio tatizo la bwana kubwa Chua. Anapotoa anapeleka barua Bwana Chua, kuna mama mmoja si ndio kwa msaidizi wake au nini, anakuwa mtu mmoja jeuri sana. Eti kama angekuwa anapokea zile barua, haya yote sana nini? Asingetokea mganga.